Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya usikilizwaji wa awali wa kesi ya uhaini inayomkabili. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Iringa, Dastan Ndunguru. Lissu atajibu shitaka la uhaini kwa mara ya kwanza kabla ya kuendelea hatua inayofuata kutegemeana na jinsi atakavyojibu. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya Jaji Dastan Ndunguru huku upande wa Jamhuri ikitarajiwa kuwaita mashahidi 30 kutoa ushahidi dhidi ya Lissu na kuwasilisha vielelezo 16. Itakumbukwa awali kesi hiyo ilikuwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na baada ya kukamilishwa kwa upelelezi ikahamishiwa rasmi katika Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi za kisheria. Kwenye kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shitaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39 mabano 2 mabano D cha sheria kanuni ya adhabu linalotokana na maneno aliyotamka kuhusu kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii ni Nakivona Media, msomaji wako ni mimi Zulfa Omar.